Kwako mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV ambaye pia unafuatilia kipindi cha magazeti, upo Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania, habari njema kwako. Kabla ya habari nyingine ni kuhusiana na Shinda Nyumba awamu ya pili yaja tena. Usizikose habari hizi kiundani zaidi, ujue ni lini na utashinda kwa namna gani, lakini pia ni kwa kusoma au kujitafutia nakala ya gazeti lako au magazeti yote kutoka jumba la habari Global Publishers. Mimi naitwa Kelvin Shayo, kipindi ni cha magazeti. Usikose kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend la siku ya leo ambalo lina habari nyingi kiundani zaidi. Kubwa na ya kwanza, gazeti hili limeandika Wema ajitosa msala wa Dimpoz na Diamond, aanika kilichomo moyoni mwake, hali bado ni mbaya. Habari picha ikimuonyesha Madam Wema Isaac Abraham Sepetu, bila kumsahau Ommy Dimpoz pamoja na D Billion Diamond Platnumz katika ukurasa wa mbele. Lakini pia nyingine, live bila chenga, mzee wa upako atamka mazito kanisani mwake, ikiwa pia ni baada ya siku chache zilizopita kuongea au kunaswa katika video moja ambayo alikuwa akiwa katika hali fulani ambayo ilikuwa nzuri sana baina yake yeye na jirani yake. Ameongea kipi katika kanisa lake? Majibu ya habari hizi kiundani zaidi, gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend la siku ya leo Novemba 28 mwaka 2016 linayo habari kamili. Lakini pia ikiwa hiyo ndio habari ambayo inahitimisha habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele, niligeuze gazeti hili katika ukurasa wa nyuma. Kubwa na ya kwanza kutoka kwake Sanchoka ambaye yeye amemponza Idris na Idris amemwagwa. Habari kamili ni katika ukurasa wa tatu. Habari hizi usizikose mtazamaji kiundani zaidi. Mdosi adakwa na kucha za Simba Airport, habari picha ikimuonesha, lakini pia habari picha ikimuonesha Kamanda Otieno katika ukurasa wa nyuma gazeti hili. Kutoka Bongo Movies, wakali wawili ambao wanafanya Bongo Movies katika mazingira au kuifanya Bongo Movies kujulikana, kututambulisha na kutupa mambo mengi kwenye Bongo Movies, na maanisha Ray pamoja na Chuchu Hans. Eti mimba ya Chuchu imechoropoka. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji, usizikose kwa kujitafutia nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend la siku ya leo. Ya mwisho katika ukurasa wa nyuma gazeti hili ni kutoka kwake Aunty Lulu ambaye yeye habari zinasema kuwa hatarajii kuolewa. Sababu ni sababu gani? Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, nakala ya gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend Novemba 28 mwaka 2016 lina majibu kamili moja kwa moja katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu kwa faida ya wewe mtazamaji ambaye unanifuatilia ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Ukurasa wa pili, habari kubwa ni kuhusiana na eti ujauzito wa Chuchu umechoropoka. Habari hizi kiundani zaidi. Kwanza kabisa, baada ya kuulizwa, Vincent Kigosi maarufu kama Ray alisema, mimi naona abano yeye mwenyewe kwa sababu yeye ndiye anayebeba ujauzito. Sasa mkiniuliza mimi na sibebi ujauzito mtakuwa mmenionea. Hiyo ni kauli ya Vincent Kigosi, Bongo Movies, ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye upande wa tasnia yetu ya filamu. Lakini pia habari kamili kiundani zinaendelea kutuambia kuwa ni kutokea Dar es Salaam, ukimung'unya ubuyu wa rangi lazima alama itabaki mdomoni. Star wa sinema na tamthilia za kibongo Chuchu Hans anadaiwa kuwa na ujauzito wa mwandani wake ambaye pia ni mwigizaji wa Bongo Movies kwa jina Vincent Kigosi maarufu kama Ray, ambaye anatarajiwa kujifungua muda wowote. Lakini pia habari hizi kiundani zaidi kutoka kwenye chanzo makini kinasema kuwa source aliye karibu na Chuchu alinyitisha habari hizi katika gazeti la Ijumaa Weekend kwamba mwanamama huyo baada ya kuhangaika kwa muda mrefu lakini alinasa ujauzito na amekuwa akiuficha ujauzito kwa sababu kuwa anaogopa ushirikina. Habari hizi kiundani zaidi pia zinaendelea mpaka uje kujua ni kwa sababu gani sasa habari zikasema kwamba ujauzito wa Chuchu umechoropoka. Lakini pia nyingine katika ukurasa wa tatu kubwa ni kuhusiana na Wema kujitosa msala wa Ommy Dimpoz pamoja na mkali D Billion. Katika ukurasa wa tatu utaikuta kiundani kabisa habari hii. Gazeti hili linaendelea kutuambia ni kutokea Dar es Salaam, story imeandikwa na Imelda Mtema. Kufuatia msala mkubwa na ugomvi kati ya mastaa wawili wa Bongo Flava Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz kuendelea kukamata vichwa vya habari, hatimaye aliyekuwa mwandani wao Wema Isaac Abraham Sepetu maarufu kama Madam anadaiwa kuwa amejitosa kwenye bifu hilo, akipinga jina lake kutajwa katika mahojiano, katika mambo ambayo wao wamekuwa wakiyaongelea katika bifu lao Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz. Habari hizi zinaendelea kutuambia kuwa Diamond na Dimpoz walimtaja Madam katika habari zao mara nyingi sana kwenye vyombo vya habari wiki iliyopita. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV zinaendelea katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Usizikose kuhusiana na Sanchoka kumpoza Idriss. Habari hizi utazipata kiundani zaidi, na Idriss pia kumwagwa, lakini pia mzee wa upako mazito aliyoyanena kanisani kwake. Habari hizi ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti lako pendwa la Ijumaa Weekend. Nikiwa pia nahitimisha habari nilizozichagua kukupa kwa siku ya leo mtazamaji, katika ukurasa wa ndani nyingi kiundani zaidi, jitafutie nakala ya gazeti hili popote pale ulipo. Iwapo upo nje ya mipaka ya Tanzania pia ni rahisi, baadaye katika mwisho wa habari hizi nitakujuza ni jinsi gani ya kuzipata habari hizi kiundani zaidi, hata kama upo sehemu yoyote ile ya dunia, ili mradi tu nifuatilia Global TV. Kazi yetu ni kukuhabarisha na lazima tukupe kile ambacho unastahili kukipata. Nilifunge gazeti hili, nilisogeze pembeni, nije kwako na gazeti la michezo la Champion. Novemba 28 ndio tarehe, siku ni ya Jumatatu. Ukurasa wa mbele gazeti la Champion Jumatatu, habari kubwa ni kuhusiana na shilingi milioni 400 Kipre mali ya Yanga Sports Club. Habari hizi zinaendelea kutuambia nyingine pia, mama amzuia Joseph Omogi kurejea Bongo ni kwa sababu gani? Habari kamili utazipata ndani ya gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo. Toka Arsenal, Arsenal yenyewe yaiua England kivipi? Majibu ya maswali yote pia usiyakose. Lakini pia Zlatan asisitiza Man United ipo kwenye mbio za ubingwa. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji usizikose katika gazeti lako la michezo la Champion la siku ya leo. Exclusive, Mkude Serious anasaini Yanga, adai Simba wanamzingua, wakala wake anakuja Bongo kumaliza kazi. Habari nyingine kubwa na ya mwisho ukurasa wa mbele wa gazeti la michezo la Champion, mkataba wampeleka Bozu Vietnam. Habari hizi kiundani zaidi mtazamaji usizikose, ikiwa pia ni habari ambayo inahitimisha habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele. Na nikiligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa ni kuhusiana na Arsenal kuiua England, beki wa pembeni. Habari hizi kiundani zaidi pia mtazamaji usizikose kujitafutia nakala ya gazeti lako la michezo la Champion ujue kuna kipi kuhusiana na beki wa pembeni. Habari nyingine ni kuhusiana na Zlatan kusisitiza kwamba Man U ipo kwenye mbio za ubingwa, ni kutokea Manchester, England. Gazeti hili linatuambia Zlatan Ibrahimovic anaamini kwamba Manchester United bado wapo kwenye mbio za ubingwa wa Premier. Man United jana usiku ilitarajiwa kuvana na West Ham katika uwanja wa Old Trafford na walikuwa wakiwafukuzia vinara Chelsea kwa tofauti ya pointi 12 tu. Raia huyo wa Sweden mwenye umri wa miaka 35 amesema silioni pengo kubwa kama ni kubwa sana, kwa sababu yeye anasema kwamba ukishinda mechi mbili au tatu tayari unakuwa huko. Hivyo basi habari hizi kiundani zaidi zinaendelea kutuambia au kudhihirisha kile ambacho Zlatan amesema kwamba Man U ipo kwenye mbio za ubingwa. Habari nyingine kubwa na ya mwisho ni kutoka kwake Guardiola ambaye yeye amesema Guardiola amesema waleteni hao Chelsea. Habari hizi kiundani zaidi zinaendelea kutuambia Pep Guardiola ametamba kwa sasa kikosi chake kipo tayari kukabiliana na vinara wa Premier Chelsea walio kwenye ubora wa hali ya juu hivi sasa kufuatia kushinda mechi 7 mfululizo katika ligi hiyo. Habari hizi kiundani zaidi zinaendelea katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, ikiwa pia ndio habari ambayo inahitimisha habari zote zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye magazeti yetu siku ya leo. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, sina la ziada, nikutakie wakati mwema popote pale ulipo. Mimi naitwa Kelvin Shao, Facebook, Instagram pamoja na Twitter natumia jina hilo ya Global TV. Usiache kusubscribe, usiache pia kutufollow kwenye mitandao ya kijamii @GlobalTVTZ. Nyuma ya kamera nimpe pongezi zake na nimshukuru sana Amani Madebe kwa kuwezesha wewe kukipata kipindi hiki kiundani zaidi. Katika mitandao ya kijamii pia anatumia jina hilo hilo la Amani Madebe. Sina la ziada mtazamaji, nikutakia wakati mwema, tukutane katika vipindi vingine zaidi. Bye bye. Oza.